Habari, kwa majina naitwa Yasini Ramadhani, ni mtaalamu wa kilimo kutoka kampuni ya mbegu ya East West Seed, nahudumia mkoa wa Rukwa pamoja na Katavi. Na hapa niko mkoa wa Katavi, wilaya ya Nsimbo, kijiji cha Itenka. Kwa mkulima wetu ambao amelima mbegu yetu ya bamia. Bamia hii inaitwa Nuru. Wakulima wengi wanalimaga sana bamia, hasa sasa msimu huu wa mvua, lakini pia na msimu wa kiangazi. Lakini leo nimekuja kukufundisha namna gani ya kuweza kwenda kuchagua mbegu ambayo ni bora, ambayo utaitumia kwa zao la bamia, lakini pia vile vile ambayo itakunufaisha shambani, lakini pia itakunufaisha sokoni. Tuna bamia yetu hii ya Nuru. Faida kuu ambazo zitampendezesha mkulima wa upande wa shambani lakini pia na upande wa sokoni ni kwamba unapochagua bamia ya Nuru ina uwezo mkubwa sana wa uzaaji. Unaweza ukaona jinsi ilivyobeba. Ni bamia ambayo inabeba karibu karibu, kwa maana zile ngazi zake. Unaweza ukaona tunda la kwanza au kila jani huwa inabeba bamia. Hii ni faida mojawapo ambayo ni nzuri sana kwa wakulima, ambayo inaenda kumnufaisha moja kwa moja kwenye kipato mkulima. Lakini tunasema ni bamia ambayo ni laini. Walaji wengi sasa hivi wa bamia huwa wanapenda zile bamia ambazo ni laini. Lakini pia tunasema ni bamia ambayo inawahi kuzaa, kwa maana siku 40 tu mkulima unaanza kuvuna na unaenda sokoni. Lakini faida nyingine ya bamia hii ni kwamba ili uweze kupata kipato kikubwa kwenye bamia, lazima uchague bamia ambayo inatoa machipukizi mengi. Unaweza ukaona bamia hii ni chipukizi mama, lakini pia hili hapa kuna chipukizi lingine, lakini huku kuna chipukizi lingine. Hii inamaanisha kwamba hata kwenye mavuno unaweza pia ukavuna mavuno mengi kupitia bamia hii ya Nuru. Lakini pia tunasema ni bamia ambayo ina mwendelezo wa uvunaji. Unaweza ukaona imeshaanza kuvunwa kuanzia chini, lakini bado watoto bado wanaendelea kuzaliwa. Lakini tunasema ni bamia ambayo inavumilia changamoto za magonjwa. Tunale magonjwa ya virusi, ile hali ya majani kujikunja. Hii bamia hii ya Nuru ina uwezo mkubwa wa kukabiliana na hizo changamoto, lakini pia magonjwa yale ya ukungu ina uwezo mkubwa sana wa kukabiliana na hizo changamoto. Tunasema East West mbegu bora kwa mapato mazuri. Ili uweze kupata manufaa, uweze kupata kipato kikubwa kwenye zao la bamia, tunashauri wakulima waweze kutumia mbegu ya Nuru kwa sababu ni mbegu ambayo inawahi kuzaa mapema, lakini pia ina kipato kikubwa kwa sababu uzaaji wake inazaa vizuri, lakini pia inazaa karibu karibu, tofauti na bamia nyingine. Asanteni sana, karibuni. Tunasema mbegu bora kwa mapato mazuri.
Utofauti gani ambao mmekuja nao East West Seed katika mbegu hii ya Nuru kuliko vile ambavyo watu wengi walizoea?
Okay, sawa. Mbegu hii ni tofauti kabisa na bamia nyingine. Hii mbegu tunasema bamia zake huwa ni laini, ambao walaji wengi sasa hivi wanapenda bamia ambayo ni laini. Lakini pia vile vile tunasema kwenye tija ya mbegu tunaangalia kipato. Mbegu hii ina uzao mkubwa ukitofautisha na mbegu nyingine. Lakini pia vile vile ni mbegu ambayo ina uvumilivu mkubwa wa magonjwa ya majani, lakini pia na magonjwa ya virusi. Yes. Kwa hiyo unaweza ukachagua mbegu hii mkulima ili uweze kunufaika kwenye mavuno, lakini pia na sokoni, kwa sababu sokoni huwa napenda pia laini, bamia ambazo ni laini lakini pia haziharibiki baada ya kuzivuna. Kwa maana ukishazivuna hii ina uwezo kukaa muda mrefu bila kule kunyauka au kuharibika. Kwa hiyo unaweza ukatumia Nuru kwa faida hizo.
Mimi kama mkulima ambaye nalima hasa bamia, lakini pia kumbuka bamia ninayolima mimi ni bamia nyingine. Nitatofautishaje sasa kwamba hii ni Nuru ama hizi ni bamia nyingine kwenye upande mzima wa mbegu pale ninapopata kwa wale ambao wananiletea hizo mbegu?
Asante. Unaponunua au unapoenda kuitafuta bamia yetu ya Nuru, inajiwakilisha kama ifuatavyo. Unapoangalia kwenye matunda, ni bamia ambayo haina migongo. Ni bamia ambayo tunasema ni ya raundi. Kwa hiyo hata kwenye kopo lake au kwenye kifungashio chake utaangalia pale juu kabisa kuna picha ya bamia, lakini inakuwa ni bamia ambayo ni soft, ni raundi, haina ile migongo. Lakini pia unapofika shambani lazima unapoipanda utaiangalia bamia hii inakuwa ni haina migongo, lakini pia ni bamia ambayo inakuwa na sifa zile za kuvumilia magonjwa mbalimbali.
Na kwa upande sasa wa utaalamu, nini ambacho unaweza kunishauri? Kwa sababu tunafahamu mivuno inakuwa iko mingi sana. Nitajuaje kwamba hii bamia yangu sasa imeshachoka shambani na nahitaji kuibadilisha?
Okay, sawa. Tunasema bamia ya Nuru ni bamia ambayo unaivuna muda mrefu. Ukihudumia vizuri, kwa maana ukizingatia zile kanuni bora za kilimo, unao uwezo wa kuivuna wastani wa miezi 3 mpaka 4.
Inaendaga mpaka miezi 5 kwa zao hili la bamia ukihudumia vizuri, kwa sababu tunasema bamia ya Nuru inakuwa na machipukizi mengi, na machipukizi mama, lakini na machipukizi pia yale madogo madogo ambayo inaiwezesha bamia hiyo kuivuna kwa muda mrefu, lakini pia vile vile kwa mavuno ambayo ni mengi. Kwa hiyo inapofikia miezi hiyo, unapomaliza itajionyesha tu kwamba bamia hii tayari imeshafikia kikomo. Kwa hiyo unaweza ukasafisha shamba ukaanza kulima tena upya.